Ukajiuzulu bila kujitathmini wewe kama kweli unafanya makosa, kama nao wenyewe wanajiona hawajafanya makosa.
Sasa ndo wajitathmini kwa kilichotokea, kila mtu anakijua. Kama ni mtu kweli wa kujitathmini, ushajua kwamba hapa nimekosea, tena nimefanya kosa kubwa. Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunatakiwa kufanya ni ujiuzulu. Mfano bodi ya ligi walichokifanya, wameenda kughairisha mechi siku ambayo mechi inatakiwa kuchezwa. Hawajatumia kanuni yoyote kughairisha ile mechi, wametumia tu akili zao binafsi.
Kanuni si ya 34 1-3 ambayo inasema wanao wanaweza kaamua kwa vile ambavyo wanaweza kawa wanaona inafaa,
Yani hata kwa akili zao, yani hata kwa mfano hata mtu akipigiwa simu na demu wake, oya ghairisheni, tughairishe,
kwa vile ambavyo wanaweza kaa nafaa. Maana hata kama jua kali wanaweza kafikiri tu kwamba jua ni kali sana.
ndio wameshindwa kutuelewesha hiyo namna ambayo imefaa. Manake hakuna. Kwa hiyo kama wameshindwa kutuelewesha sisi hiyo namna inayofaa, manake hakuna namna ambayo ilifaa, wakaghairisha mechi kwa matakwa yao binafsi. Hakuna namna. Kuna baadhi ya vitu ambavyo walijaribu kutuambia vimeshindikana. Walituambia sijui masuala ya usalama wameshindwa kuthibitisha, walituambia masuala ya rushwa wameshindwa kuthibitisha. Maanake zote zile zilikuwa ni janja janja tuchenga za mwili wanajaribu kutupiga. Kwa hiyo kama umeshafanya kosa kubwa kiasi hicho, wewe kubali, kaa pembeni, alafu mpira unaendelea. Wewe nadhani hata serikali ikisema iingilie kati. Sasa kwani serikali ikiingilia kati ili kuamua ili sakata na pande zote mbili ziwe radhi, inabidi wafanye nini? Si washauri hao wajiuzulu. Sasa ili wewe kushauriwa ili jiuzulu lazima akwambie serikali, si wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna huo uhitaji wa serikali kuingilia, ni mambo madogo ambayo sisi wenyewe watu wa mpira tulikuwa tunaweza kusolve, na sio watu, mimi peke yangu nilikuwa naweza kusolve hii situation.
Nipe picha ya mwisho sasa. Mara baada sasa ya Yanga wamenyang'anywa pointi 15, Simba pewa pointi 3. Unaona kitu gani mbele kinatokea kingine?
Hamna mtu anaweza kumnyang'anya Yanga alama.
Sasa si bodi ya ligi, kanuni zinasema, kanuni ya 31 inazungumza kama hujapeleka timu
Au bodi ya ligi wangekuwa na huo uwezo, na kweli wana uwezo wa kusimamia kanuni, wangesimamia kanuni Machi 8. Makosa tu waliyofanya Machi 8 yashapotezea wao credibility ya kuendelea kubaki pale. Kwa hiyo wao hivi tunavyoongea, kuendelea kubaki kwenye mamlaka ya bodi ya ligi kwanza wanakosea. Yaani mtu ambaye
pointi hazichukuliwi.
wanachukua point yao kama nani? Wao walishapoteza credibility ya kuendelea kuwa pale. Wao wanachotakiwa sasa hizi ni kujiuzulu tu. Mtu ambaye kashapoteza credibility ya kusimamia kanuni za mpira wa nchi alafu aende akamkate alama, kwa power gani alikuwa nayo? Kwa hiyo yani wao kuendelea, yani kitendo cha wao kuendelea kubaki pale wanazidi kuharibu, na ndio maana unaona hivi sasa yani wao wangekuwa na credibility ya kuwepo pale, wangekuwa wanapunguza matatizo, lakini kwa ajili credibility ishaondoka kwao, na ndio maana unaona jinsi ambavyo wanaendelea kukaa pale, matatizo yanazidi kuwa. Walimtia hasara Azam TV ambaye alifanya promotion, ambaye alifanya jitihada zote kwa ajili ya kurusha ile mechi ya Machi 8. Wameenda kumuingiza tena Chocho Azam TV, anafanya tena promotion, anafanya tena jitihada, anajua kuna mpira. Kwa mara ya pili mfululizo Azam atakuwa anaingia hasara. Kipindi kile Yanga na Simba wote walijiandaa kwa ajili ya mechi ya Machi 8. Waliingia hasara, maandalizi yao waliyofanya yote yamekuwa bure. Maana ufanye maandalizi bure unatoa gharama. Juni 15 Simba anaenda tena kuitiwa tena gharama na bodi ya ligi. Wanajiandaa kwa ajili ya mechi ambayo haipo na hawajiandai bure, wanatumia gharama. Azam ameingizwa tena gharama, mdhamini mkuu anaingizwa gharama. Kwa jinsi ambavyo wanaendelea kukaa pale, wanazidi kuwaingiza watu hasara na gharama za bure. Sasa ujue kwamba watu credibility kwao ishaondoka. Wangekuwa wana nguvu ya kuendelea kukaa hapo, wangekuwa wanapunguza hizi athari. Lakini kwa nini athari zinaendelea kujiongeza? Kwa ajili wale hawataki tena kuendelea kuwepo pale. Kwa chochote ambacho kitatokea Juni 5, Juni 15 hakitapunguza matatizo, kitaenda kuongeza matatizo. Unasikia sasa Simba anakuambia tusipocheza hii mechi ya Juni 15 hatutacheza mechi nyingine. Kwa hiyo kutakuwa tena kuna mvutano wa Simba na bodi ya ligi. Na hapo hapo tena kutakuwa kuna mvutano wa Yanga na bodi ya ligi. Na hapo hapo tena kutakuwa kuna mvutano wa Azam na bodi ya ligi, mdhamini mkuu na bodi ya ligi. Unaona jinsi ambavyo matatizo yatakuwa yanazidi kuwazonga. Kwa hiyo ili kuepusha haya, mapema walitakiwa wajiuzulu. Wanavyozidi kukaa pale, wanakaa kwenye viti ambavyo sio haki yao tena kukaa, na ndio maana matatizo yanazidi kuwafuata kwa kiasi hichi.
Kwa hiyo unaweza kusema mpaka ilipofikia sasa ni ugonjwa ambao unaweza kama ni kansa, ni ile wanasema kansa ya juu kabisa, kiwango cha juu kabisa ambayo haiwezi kutibika.
Kabisa. Na tena umetolea mfano mzuri. Unajua kama kansa ile, ukiambiwa kansa ipo hapo kwenye kidole, kutibu si ni kukata tu hichi kidole, alafu mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo walichokifanya bodi ya ligi wangejitoa tu pale pale tap, alafu mambo mengine. Lakini ushaambiwa hapa una kansa, sijui eti Panadol, sijui ujinga jinga, unakuta sasa ndio inazidi kusambaa.
Kiganja, mkono.
Kwa hiyo kesho kutwa utakapokuja hutaambiwa tena kata tena kidole, utaambiwa kata kiganja. Kila zidi unavyozidi una mwili mzima, kila unavyozidi unazidi matatizo. Kwa hiyo hii ilikuwa rahisi sana kuamua mwanzoni kwamba wao wakae pembeni, mambo ya wala tusingefikia huko, ingekuwa very easy. Lakini wao kuendelea kubaki hapo na tayari ni ugonjwa, na ndio maana tunaona saizi taratibu unaanza kuona huyu na huyu, watu wanaongezeka tu ambao watazidi kwa ugomvi na wao.
Umezungumzia mfano wa kansa na mwili. Hebu tuambie kama ni mwili wa binadamu, kansa hiyo ya bodi ya ligi imefikia level gani? Ni kwenye kichwa, kiuno, kiwiliwili, magoti au sehemu gani?
Sio ni sana, lakini bodi ya ligi ni kwa ambacho nakisema Yanga, mpira wetu umeharibika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa ajili Yanga hawana imani na bodi ya ligi, hawana imani na kamati ya saa 72, hawana imani na Kidau ambaye ndo mtendaji pale TFF. Mtu ambaye sijaona wakiwa wanamtaja ambaye mwenye power kwenye huu mpira ni Wallace Karia tu peke yake.
Na ni kwa nini? Sio kwamba pengine anamwogopa
Sidhani kama wanamuogopa. Inawezekana ni hawajamfikia tu, lakini kwa logic tu ya kawaida kama watendaji wote Yanga wanahisi hawafai, alafu rais sio mtendaji mkuu, lakini watu wanaposema kwamba hawa watendaji mkuu wote, watendaji wakuu wote wanaomwakilisha rais hawafai, maana yake hata rais mwenyewe hafai. Kwa na ukiona taasisi zozote zinalegalega ni kwamba inawezekana hata uko juu hakujawa madhubuti, lakini kwa vinavyoendelea vyote hivi Wallace Karia angeamua kuwa madhubuti, hizi taasisi ambazo zipo chini yake zisingelegalega kiasi hichi. Kwa hiyo inawezekana Yanga wanajaribu kupunguza baadhi ya matawi, hawajafika bado kwenye shina, lakini kwa wanachokisema ni sasa na hawana imani na wote. Kwanza Yanga si walishaweka wazi kwamba hawana imani na mamlaka za mpira. Maanake hawana imani na mamlaka zote, hawana imani na watu wote ambao wapo kwenye hizi taasisi za mpira.
pamoja na Karia.
Of course, na hata mimi wakitoka hadharani wakisema hawana imani na Karia, nitakuwa nawaelewa kwa yanayoendelea. Mimi binafsi yangu sina imani na watu wote ambao wanahusika na mpira wa nchi.
E bwana, huyu ni Nasri akizungumza kwamba hana imani na wote ambao wanahusika na masuala ya mpira wa miguu. Mimi naitwa Lugano Israel, nilikuwa napiga story na Nasri Khalfan, mmoja kati ya wachambuzi wa Tanzania ambao wanafanya vizuri sana kutoka pale Wasafi Media. Mpaka wakati mwingine, chao.